Unasema malizia sentensi hizi.
Jitihada zinaendelea hapa.
Haya, tusome namba 1.
Nguvu kubwa inatumika ili kuhakikisha kila mwanafunzi katika darasa hili anajua kusoma na kuandika.
Haya, swali la kwanza linasemaje?
Lakini si jambo linalowezekana kirahisi, hasa ukiangalia mazingira wanaofundishiwa wanafunzi hawa na idadi yao darasani. Pamoja na mpango uliorudishwa sasa na serikali wa kuanzisha madarasa ya awali katika shule zote za msingi, bado tatizo la wanafunzi wengi kutojua kusoma na kuandika limeendelea, hivyo kuleta ugumu kwa walimu hawa kuwafundisha.
Kama hapa imetamkwa e, kwa akibonyeza
Changamoto hizi ndizo haswa zinazowasukuma wadau hawa wa elimu nchini kuja na teknolojia hii mpya ili kusaidia katika jitihada za kuwasaidia watoto hawa ambao hawakupata fursa ya kupitia elimu ya awali. Walimu wanaonyesha kuifurahia teknolojia hii.
Kwa furaha sana kwa sababu umenisaidia katika kuwezesha vijana ambao wana tunaita low learners wale ambao ni wagumu katika kujifunza, umewasaidia sana.
GRAPHO GAME ni kama mwalimu wa pili. Mtoto pale anapocheza ule mchezo katika ile GRAPHO GAME, anakuwa anajikumbusha na anajipa maarifa zaidi, hata kama pale mwalimu ambapo hayupo.
Kufundisha kwa njia ya simu kunasaidia sana kurahisisha katika kuwafundisha watoto kufuatilia mtoto mmoja mmoja, kwa sababu unapowapatia simu kila mmoja anakaa na anaendelea kujifunza na ina.
Teknolojia iliyotumika katika kutengeneza GRAPHO GAME Kiswahili imefanikiwa katika kuteka akili za watoto hawa wanaotumia mchezo huu na kujikuta wakitumia muda mwingi kujifunza bila kuchoka.
Mchezo huu unakuwa kama ni mwalimu wa pili anayeweza kumsaidia mtoto. Tunafahamu madarasa yetu ya awali, madarasa ya darasa la kwanza ni makubwa, wanafunzi zaidi ya 50. Mwalimu mmoja hawezi kupitia mtoto baada ya mtoto na kujua mapungufu ya mtoto, lakini kwa kutumia GRAPHO GAME mwalimu anaweza akawapa watoto wakacheza, na baada ya muda akapitia simu moja moja akakagua mapungufu ya kila mtoto.
Darasa linaonekana kutulia hapa. Kila mwanafunzi anaofurahia mchezo huu ambao mbali na kuwaburudisha pia ni msaada mkubwa kwao.
Nilikuwa hapa sijui kusoma, sasa hivi najua kusoma kwa mchezo wa simu.
Mchezo unatusaidia kujua kusoma na kuandika haraka haraka.
Nimeanza kuchezea simu darasa la kwanza.
Baada ya kuchezea umejifunza nini kutoka kwenye simu?
Kusoma vizuri, kuandika vizuri.
Huu ni mwanzo mzuri wa mabadiliko katika sekta ya elimu ya awali hapa nchini yanayoletwa na wadau hawa. Ingawa ndio kwanza teknolojia hii ipo katika majaribio, lakini tayari inaonyesha matumaini ya kufanikiwa.
Kwa mtazamo wa kawaida tu, hii ni teknolojia rafiki sana kwa wanafunzi hasa wa umri huu. Lakini pamoja na jitihada zote hizo za Wizara ya Elimu kuhamasisha juu ya elimu ya awali, bado changamoto inaonekana kuwa kubwa, hasa kwa vijana wengi ambao wanaingia mashuleni wakiwa hawajui kusoma wala kuandika. Je, inaweza kawa suluhisho kwao?
Serikali ya wilaya ya Bagamoyo imeipokea teknolojia hii.
Nimejaribu kuona mradi huo namna wanafunzi wanavyo practice kwa kutumia hiyo simu. Ni kwamba mwanafunzi anajaribu kuitazama ile herufi na ile simu inamueleza kwamba ni herufi ya aina gani. Kwa hiyo kwa kweli ni mradi ambao unajaribu kuimprove usomaji wa wanafunzi.
Abel Kilumbu, Star TV, Bagamoyo.